Naam, karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen, ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi, ambapo maelfu ya Wakenya, maelfu ya vijana wa Gen Z wameandamana pamoja na mwanamuziki kutoka kule Ukambani, Biez Kaviru, ambaye alianzia safari yake kule Kitui akielekea moja kwa moja hadi kwenye ofisi ya William Samoei Ruto ili kupeana barua kuhusiana na ili janga la ugonjwa wa saratani hapa nchini Kenya. Ni safari ambayo imekuwa ni ya usiku na mchana, milima na mabonde, na hatimaye siku ya leo, watazamaji wangu, Wakenya wameamua kumpatia support huyu mwanamuziki Biez Kaviru ambaye anamuomba William Samoei Ruto kupitia kwa ile barua ambayo atakuwa anampelekea siku ya leo aweze kutangaza ugonjwa wa saratani kama janga la kitaifa. Kwa kweli watazamaji wangu, unaweza kudhania kwamba ni siku ya maandamano, lakini la hasha watazamaji wangu, haya sio maandamano. Hawa ni vijana wa Gen Z ambao wanapeleka malalamishi yao kwenye ofisi ya William Samoei Ruto. Kama uko kule jijini Nairobi sasa, watazamaji wangu, unaweza kujionea vile ambavyo Wakenya wengi, vijana wengi wa Gen Z wanazidi kujiunga na huu msafara wa mwanamuziki Biez Kaviru katika jitihada zake za kuelekea hadi kwenye ofisi ya William Samoei Ruto. Crowds gather around Kenyan musician Biez Kaviru as he continues with his 170 kilometer walk from Kitui to Statehouse Nairobi to deliver a message to President Ruto to declare cancer a national disaster. Nimeuliza watazamaji wangu, ni safari ambayo haijakuwa rahisi kwa sababu amekuwa akitembea, si ati amekuja na gari, ametoka all the way from Kitui 170 kilometers mpaka jijini Nairobi. Ni safari ambayo imemgharimu karibia siku 5 sasa bado akiwa safarini, na siku ya leo watazamaji wangu ndio anatarajiwa kufika kwenye ikulu ya rais. Tunamwombea Mungu watazamaji wangu aweze kuifikisha ile barua salama bila kukuwa na fujo, bila hawa supporters wake kuwekewa vikwazo kama vile kutupiwa tear gas ama kuathirika kwa njia moja ama nyingine wakati watakuwa wanajaribu kuelekea kule State House siku ya leo. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi, na tuna matumaini ya kwamba barua yake itapokelewa vizuri. Tukiachana na hizo habari za mwanamuziki Biez Kaviru, watazamaji wangu, kuna breaking news zingine ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kwa Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na pia kwa former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sasa watazamaji wangu, William Samoei Ruto mambo yake yanazidi kuwa mabaya pale Mlima Kenya, kwa sababu kulingana na ripoti ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kwenye gazeti la The Standard ni kwamba kumekuwa kukifanywa mazungumzo kati ya Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na former deputy president Rigathi Gachagua ili waweze kuungana kabla ya mwaka wa 2027 na kuungana kutafuta kiongozi ambaye atakuja kugombania kiti cha urais dhidi ya William Samoei Ruto kwenye huo uchaguzi mjao ambao unakuja mwaka wa 2027. The one term plan, hiyo ndio headline kwenye ukurasa wa kwanza kwenye gazeti la The Standard, na wanaelezea kwa kiundani wakisema ya kwamba fresh details have emerged on how former Nigeria president is brokering a truce between ex-president Uhuru Kenyatta and former deputy president Rigathi Gachagua to forge a united opposition against President Ruto in 2027. Multiple sources say the plan took shape at a meeting in Nigeria, attempts by Wiper leader Kalonzo Musyoka, where the leaders agreed on the need for a single formidable challenger. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndio mambo yalivyo sasa hivi ndani ya the United Opposition. Na hatimaye watazamaji wangu, wale ambao walikuwa wanadhania kwamba itakuwa ni vigumu kwa Rigathi Gachagua kufanya kazi na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, sasa wameanza kupata picha kamili na muungano wa Rigathi Gachagua pamoja na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ili ni tishio kwa utawala wa William Samoei Ruto, kwa sababu sasa hapa hana bahati kuelekea Mlima Kenya, sijui atapitia wapi, kwa sababu hawa ndio kingpin wa Mlima Kenya tunapozungumza sasa hivi. Kuna kipindi watazamaji wangu, rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa amewaonya viongozi wa Jubilee waache kuzungumza vibaya kuhusiana na chama cha Rigathi Gachagua ama kuhusiana na the United Opposition, na hasa Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akamuonya Jeremiah Kioni, hataki matamshi kama hayo, acha kila mtu auze sera zake, yule mwingine auze sera zake bila kutusiwa, bila kurushiwa maneno. Na kwa kweli tangu kipindi kile tumeona vile ambavyo Rigathi Gachagua hajakuwa akirushiwa maneno, na pia yeye Rigathi Gachagua hajakuwa akizungumzia jambo lolote kuhusiana na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hawa wawili watazamaji wangu, najua tu wamekuwa wakifanya mazungumzo vile ambavyo wataungana na hatimaye sasa ukweli umekuja kujulikana 2027. William Samoei Ruto Mlima Kenya sijui atatumia mbinu gani ili arudi tena pale ground aweze kukubalika. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wakati alikuwa anawaonya viongozi wa Jubilee wasiendelee kumwattack ama kumnenea vibaya former Deputy President Rigathi Gachagua. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Nĩcio citũraga. Nĩ tũraiguithania? Itĩo nĩcio ciĩkaga atĩa? Itĩo nĩcio itũraga. Yeah? Na nĩkĩo niĩ ndigũkũhenia nĩ njiguaga rĩmwe ngĩrakara. Yeah? Ndathoma mitandao ti mũndũ arauga ake okay, ona angĩkorwo nĩ kĩama gitũ aratetera rĩ, which is good, nĩ tũrenda atetere kĩama gitũ, tunataka wapiganie chama yetu ama namna gani? Na hiyo ni mzuri. No kĩrĩa kĩndakaragia nĩ kuona atĩ aratetera kĩama gitũ akĩrumaga arĩa angĩ. Ũramarumĩra kĩ? Ũramoria kĩ? We ndwendie sera yaku, ndwendie we ũrĩa ũrenda. Ya? Na niĩ Kioni Secretary General nĩ ngũkwĩra, ya, kũrĩ niĩ, ya, maũndũ macio ma hĩndĩ ciothe gũthoma mtandao andũ nĩ ndiũĩ na aroiga arũgamĩrĩire Jubilee, mararuma, araruma Gachagua na kũu araruma ũrĩa ũngĩ. Niĩ ndikwenda maũndũ macio ma gĩko ndiĩ. Ya? Ya? Na tũiguithanie ithuĩ tũtirĩ kĩama kĩa iru, nĩguo o mũtongoria nĩ aheo gĩtĩo gĩake, arie ũrĩa arenda, nawe ũrũgame nawe warie ciaku.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujisikizia mwenyewe, Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alianza kumtetea Rigathi Gachagua kutoka kitambo sana. Alianza kutetea viongozi wa the United Opposition. Hakutaka kuingia vita baina yao, alitaka kuendelee kuwa na amani, waendelee kuelewana, na mpaka mahali imefikia sasa hivi, watazamaji wangu, sijui ni nani ambaye atakuja kuivunja hii the United Opposition, kwa sababu kila uchao inazidi kuzungumza kitu kimoja, inazidi kuungana, inazidi kuwa na umoja, na umoja wao ndio nguvu, kwa sababu wakitengana, wajue hivyo naye William Samoei Ruto ndio atapata nafasi ya kuwavunja na kuwaibia kura zao pale mwaka wa 2027. Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, naomba mniachie maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na huu muungano wa Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Je, unaona muungano wao utaleta picha mpya kwenye ulingo wa kisiasa kule Mlima Kenya na Kenya kwa ujumla? Na unaona kweli endapo wataungana tutapata ushindi wa kiti cha urais pale mwaka wa 2027 dhidi ya William Samoei Ruto? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.